Na banda la maliasili na utalii hapa, na Mheshimiwa Rais anaendelea kupata maelezo ya wanyama hai ambao wapo ama wameletwa katika maeneo haya kuonesha kwamba tumejipanga ama Tanzania iko vizuri katika suala zima la utalii na wanyama bado tunao. Hii ni TBC1 na TBC Online.
Naitwa Afisa mfuga hawa. Mbele yako ni mnyama chui. Mbele yako ni mnyama chui. Chui ni mnyama ambaye anakula nyama, na wanyama hawa kwa mchana wanakuwa inactive, wanapumzika muda mwingi, wanaishi, wanakaa kwenye miti kupata kivuli. Usiku wanakuwa active, wanawinda, wanapata chakula. Na wanyama hawa wanaishi mmoja mmoja, hawaishi kwa makundi. Wanakuwa kwenye makundi kwa ajili ya uzalishaji peke yake. Baada ya hapo wanaachana. Ndio, na majike wanaweza wakazaa mtoto mmoja mpaka watatu. Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio. Anaondoka.
Machui mengi.
Haya, maelezo haya yametolewa katika banda la chui na maelezo mengine yanaendelea kutolewa.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Hajala.
Amekula, lakini ni tabia yake. Mara nyingi wakiona watu huwa wanakuwa hivyo, lakini hana tatizo.
Mmempa jina gani?
Huyu hatujampa jina.
Muiteni Tundu Lissu huyo.
Sawa sawa. Huyu ni simba dume. Tofauti yake na jike ni kwamba huyu ana hizo meno kama manyoya anaona hapo mgongoni, na jike lake lenyewe halina hiyo nani hizo nywele. Ila hawa paka wana sifa moja kubwa, wanaishi kwenye kundi mpaka simba 30, ambapo mara nyingi jike ndio anayewinda, japo wanasaidiana na madume, lakini ndio mwindaji mkuu. Lakini pia katika hawa simba pia kuna fursa pia watu wanaweza wakawafuga kwenye maeneo ambayo tayari wanayo. Kwa mfano mtu binafsi akiwa na eneo anaweza akaruhusiwa kufuga. Unaweza unachukua parent stock wadogo unapeleka kwenye miradi ya ufugaji, unaweza ukafuga, lakini kuna taratibu lazima upitie, upewe license, alafu nani uende ufuge, unaruhusiwa. Kimsingi wanyama wote hapa unaweza ukawafuga kwenye maeneo maalum ambapo wataalamu watapita, wakishapita, wakishajiridhisha, watu wanapata license, wanafuga wanyama. Kwa hiyo ni fursa pia kwa Watanzania
Fisi nyinyi mnawapa license.
ya
Wale wachawi wale wanafuga fisi.
karibu karibu mheshimiwa. Ya.